Ni nani? Tunauliza Wakenya wetu, mandugu zetu, ni nani? Ni nani tena? Ni nani mumeona? Ni nani tena? Ni nani mumeona anaweza pita katikati ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, katikati ya Papa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa hii side na Mheshimiwa William Samoei Ruto akiwa hii side, ni nani anaweza pita katikati yao? Kwa sababu hawa mandugu zetu, mmoja Stephen Kalonzo Musyoka hana pesa ya kampeni, Mheshimiwa mwingine Eugene Wamalwa hana pesa ya kampeni, Mheshimiwa mwingine Mama Martha Karua hana pesa ya kampeni, Mheshimiwa Bwana Jeremiah Kioni hana pesa ya kampeni. Ile kampeni mnaona ya Baba Raila Amolo Odinga, anatembea Kenya mzima, anaanzia Coast, anaenda Northeastern, anaenda Western, anapita kila mahali. Zile pesa si zake, zile pesa ni za marafiki zake. Ako na marafiki wengi sana katika nchi yetu, wanamupea pesa ya kampeni, anakampenia. Lakini hawa mandugu zetu wanajigamba, wanatuambia ya kwamba ati mwaka wa 2027 ati wataingia kwa debe. Sasa huwezi ingia kwa debe na huna pesa ya kampeni. Lazima ukuwe na pesa ya kampeni, utembee Kenya mzima, uuse sera zako, uusie Wakenya, Wakenya wakupende. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Kwa hivyo nilikuwa naambia mandugu zetu, wanatuambia ati wako upinzani, mambo ya kampeni sio mchezo, mambo ya kampeni sio kifagio. Vile unaamuka asubuhi unaanza kuambia watu ati una kampeni. Ona Kalonzo ana kampeni hapa Ukambani peke yake, Machakos, Kangundo na Makueni. Hivyo amemaliza Kenya nzima. Na hawa wengine hawatoki jikoni, hawa wengine hawatoki hata kwa choo, hawa wengine hawatoki hata kwa shamba waende kukampeni. Lakini unaona Raila Amolo Odinga tangu atoke kiti ya AU vile alianguka, ameanza kampeni yake. Mtu kama huyu huwezi bishana na mtu ako na pesa na wewe huna pesa. Kwa hivyo hawa mandugu wengine mnatuambia hata Fred Matiang'i pia naye hana pesa ya kampeni. Huyu ndio tulikuwa tumesahau, hana pesa ya kampeni, hana hata shilingi, hawezi tembea Kenya mzima. Kwa hivyo mandugu zetu, wale mnajiita ati mko upinzani, tuongee ukweli, hamuna pesa ya kampeni. Kwa hivyo kuachana na hiyo maneno, muachane na hiyo maneno, muingie kwa mashamba, mlime, mlime waru, mlime cabbage, mlime aina ya vyakula Wakenya wakule, lakini mambo ya kampeni na mambo ya uongozi nchi yetu hamuwezi kamwe, hamuwezi kamwe.